Naam.
Na leo tunaongelea upweke, na kwa mujibu wako ni hali ambayo inawaathiri sana wanawake pamoja na vijana kwa sasa duniani.
Mhm. Mhm. Ya, kwa kweli upweke, kwanza naweza nikaanza kwa kusema upweke ni sumu inayokula watu ndani taratibu taratibu, lakini imeenea. Yaani takriban kila penye watu 10, watu 6 ni wapweke. Mhm.
Takwimu ni nzito hivyo.
Ah.
Umeelewa? Kila watu 10, watu
Mm.
6, 4 ndo wamenusurika.
6 ni wapweke.
Mm.
Hali ni mbaya.
Na unajua upweke sio hali ya kukosa watu, eh? Yani upweke sio kukosa kuzungukwa na watu. Upweke ni hali ambayo ni hali ambayo ni ya kihisia. Mtu ndiye anajihisi kwamba hapa ni mpweke kwa sababu ya sababu mbalimbali zinazowapelekea watu huko, lakini watu wengi sana ni wapweke. Yaani nikianza kuchambua hapa leo kila mtu atajua, aha, kumbe na mimi ni mpweke. Lakini kuna watu wengi sana wapo huko mitaani, wapo huku ndani, hata hapa katikati yetu sisi watatu kuna mmoja ni mpweke. Inawezekana ni mimi, inawezekana ni wewe, inawezekana ni Mariamu, inawezekana ni Umi. Tupige kura.
Au mpweke, ndio maana nimekuwa na hasira sana.
Wewe unasema vitu vingine. We usisingizie. Usisingizie.
Hiyo vitu vingine viache kwanza.
Sasa
Nyamaze, usije ukatoa kodi.
Nataka kuongopa.
mpweke ni nani labda? Yani mtu ambaye ni mpweke. Niende labda kwa dondoo chache tu. Mpweke namba 1 kabisa. Mtu mpweke ni yule mtu ambaye amepunguza kujiamini. Yani kuna kitu kinaitwa low self esteem. Yani amepunguza yeye mwenyewe kujiamini. Yani anajiona hafai. Yeye mwenyewe ndiye anayejiona. Anajiona hafai. Anajiona hatoshi. Anajiona hastahili. Anajiona si sawa. Yani vile alivyo si sawa. Anajiona hawezi. Yani unajua ile kwamba mtu mwenyewe anaona hapana, hiyo labda angepewa mwingine. Hiyo nafasi mimi sidhani. Hii ndoa mimi hapana. Kwenye kuolewa mimi wa kuolewa. Kwenye yani kuna anajiona hivyo. Sasa kama unajiona hujiamini, yani wewe mwenyewe tu unaona hujiamini na mambo yako mbalimbali, ndani yako kuna mdudu anaitwa upweke.
Hapo hapo tumepata maana ya upweke ambayo imenifikirisha. Sikuwahi kujua kwamba swala la kutokujiamini huwa linahusiana na upweke pia. Na tutakuja kuendelea sasa kutokea hapo tuweze kujua hata hizo dalili za upweke zikoje. Manake Dr.
Naam.
Mpayo katuambia inawezekana unajihisi we haupo kwenye hili kundi, lakini katika wale watu 6 kati ya 10 inawezekana na wewe kumbe uko kwenye wale 6 ambao ni wapweke. Tuko na Azam TV pia.
Ambapo sasa hivi wameamua kukuletea mavuno ya burudani katika msimu huu hapa wa sikukuu ya nane nane. Tukisema sikukuu ya nane nane ina maana ni sikukuu ya wakulima. Katika kusherehekea sikukuu ya wakulima, Azam TV inakuletea ofa maalum kabisa ya nane nane. Jiandae kufurahia msimu wa ligi kuu, ngao ya jamii, mechi za CECAFA, tamthilia mpya, sinema kali na burudani ya familia nzima. Visimbuzi vya Azam TV vinapatikana kwa bei maalum ya punguzo kabisa, pamoja na huduma za maboresho na matengenezo haya hivyo visimbuzi vyenyewe, na huduma ya Azam TV Max pia inapatikana. Sasa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 Agosti mwezi ujao tunazungumzia, maana mwezi wa 7 huu Julai tunaumaliza.
Tarehe 1 na ni Jumamosi tu pale.
Yes, ambapo kupitia mawakala wetu kutoka maeneo yafuatayo ambayo mimi hapa nayataja na kuyabainisha ili uweze kunisikiliza, wale mawakala ambao tunakufahamisha. Bukoba sasa kuna Kiakailabwa wakala wao. Mbona umecheka? Maana kwanza nimeguna, maana sasa nikasema Kiakailabwa huyo ndo wakala mkuu.
Kwa sababu wewe ndio ulianza kuguna, ndio maana mimi ibidi nicheke. Sawa.
Mwanza Nyamuhongolo. Jamani, majina ya Kibantu kiboko. Morogoro viwanja vya nane nane pale watu watakuwepo. Lakini Dodoma pia viwanja vya nane nane. Tabora Ipuli pale watakuwepo. Arusha viwanja vya nane nane vinajulikana. Mbeya viwanja vya nane nane vinajulikana. Pemba Chake Chake, lakini pamoja na pale Unguja basi utawapata kule sehemu moja inaitwa Dole, wanapatikana huko. Mambo yatakuwa huko. Fika kwenye banda la Azam TV au kwa wakala aliye karibu nawe unufaike na ofa hii hapa ya kipekee kabisa. Hakuna sehemu yoyote ambayo utapata ofa kama hii. Kwa Azam TV kimewaka sokoni mwako, Cha juu zaidi.
Na tukizungumzia Azam TV na kwenda moja kwa moja kwenye Azam Pesa, huduma ambayo inakuwezesha kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV bila makato yoyote ya miamala, tena popote pale ulipo, bila usumbufu wa kutoka, kufunga safari ama kutuma mtu aweze kukamilisha malipo yako. Na zuri zaidi kuhusiana na malipo ya Azam TV kupitia Azam Pesa ni kwamba unapandishwa kifurushi cha juu zaidi. Ukilipia sijui plus 28,000 unapata play bure. Yani unapanda kifurushi cha juu zaidi. Na ni rahisi sana kutumia Azam Pesa. Cha kufanya ni kuipakua kupitia Play Store ama kupitia App Store. Lakini pia unaweza ukaenda kwa wakala ili aweze kukusaidia. Unajua kuna watu hizi huduma za kiteknolojia kidogo zimewaacha mbali. Unaweza ukaenda kwa wakala ama mtu yoyote ukamwambia nipakulie kupitia Play Store ama App Store Azam Pesa ili niweze kufanya miamala. Mbali na kulipia Azam TV, unafanya miamala mingi sana ukiwa na Azam Pesa. Unanunua luku, ndo kama hivyo unalipia visimbuzi pamoja na kupokea pesa. Piga nyota 150 nyota 08 alama ya reli uanze kulipa smart sasa ukiwa na Azam Pesa. Dalili ambazo zinaashiria kwamba wewe ni mpweke ni zipi, Dr. Musa Mpayo?
Asante sana. Ya kwanza ni hiyo low ambayo ni low self esteem ambayo tumesema ni kukosa kujiamini. Lakini ya pili ni kupoteza hisia. Yani mtu anapoteza hisia kwa mfano ya kula. Hana hamu tu. Yani hana hamu ya kula, lakini sio kwamba hana chakula. Mtu anapoteza hisia ya tendo, sio kwamba hana mume au mke. Yupo, lakini anajihisi tu hapana, kuna kitu. Lakini mtu anapoteza hali ya hamu ya kazi. Kuna mtu mwingine, yani sio kwamba hana kazi, kazi anayo, ajira anayo, lakini hana hamu, hana hamu.
Ile ari ya kazi inakwisha, inapotea.
Kuna mtu mwingine anapoteza motisha. Yani hana motisha tu, yani anajisikia hivyo kama hapana, hiki kisingekuwa hivi. Hiyo ni zote hizo ni dalili. Lakini kuna dalili nyingine ni ya mtu kujilaumu kupita kiasi. Yani mimi mjinga sana. Yani mimi si ni upumbavu wangu, lakini ingekuwa, yani anakuwa anajilaumu tu, anajilaumu, anajilaumu. Na kuna dalili nyingine sasa hizi ambazo hizi zinazoenda kuzitaja sasa hivi ni zile kubwa kubwa.
Hizo ulizozitaja ni ndogo.
Hizo ndogo.
Okay. Kubwa kubwa zipi?
Sasa kuna kubwa kubwa kama kujitenga. Unaiona mtu aliyejitenga na simu. Simu anayo, lakini zikiwa zinaita, yani anaangalia tu hivi. Hata we ni wa muhimu nini, yani bwana liwalo na liwe.
Okay.
Najionea kero.
Mtu ana message 10,000 hajafungua ni wiki nzima, yani hafungui hata moja.
Hata moja.
Ni mbaya.
Ni kweli.
Mtu ana hela benki haendi yani kuchukua hata hela. Yani amepoteza kabisa, yani amejitenga na vitu, amejitenga na watu, amejitenga na, yani hata ukimwambia ni ibada hataki. Yani ameamua amejipa ile self isolation ya maana. Lakini kuna mtu amejitenga yeye. Yani unajua kuna upweke ambao ni upweke ambao unao kwa watu. Yani unajihisi mpweke kwa sababu yani umezungukwa na watu, lakini yani mimi kama nina mume, lakini mbona yani ninavyojisikia kama sina tu.
Najiona kama niko
Mimi nina mke lakini ninavyojisikia kama sina. Yani kuna huo upweke. Lakini kuna ule upweke ambao ni intra. Yani wewe mwenyewe tu unajihisi dunia yenyewe sio sehemu yako salama. Yani say bora. Sasa huo upweke huo, hizo ni dalili kubwa. Kujitenga ni dalili mojawapo kubwa. Dalili nyingine kubwa ni kujisemea mabaya.
Kujinenea mabaya tu.
Negative self talk. Yani wewe unajisemea mabaya tu. Huu mwaka huu sijui kama natoboa.
sijui kama tatoboa.
Yani mimi ndo sijui, lakini kama hata tutaoana. Yani huko kwa mwelekeo huu, hii kazi yenyewe sijui kama hata mwezi wa 7 nafika.
Ila mimi jamani na bahati mbaya. Mimi sinaga bahati. Sijui hata hichi nilichojaribu, sijui kama kitafanikiwa. Maana mimi sinaga bahati.
Sasa hizo negative self talk ni mbaya kwa sababu maneno huumba.
Okay.
Maneno ni spirit, maneno ni roho. Kwa hiyo maneno yanaumba, yanakuumbia kile kitu. Kwa hiyo unajikuta kwa sababu ulisema mimi siwezi, ya kwanza huko labda ikaona huyu labda anatania, ya pili, ya tatu, huyu yuko serious. Kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Vile unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Sasa kwa kuna upweke huo, dalili ambayo ni mbaya sana ni ile ya kujinenea mabaya. Lakini dalili nyingine kubwa ni ile ya kupoteza kuona uwezo wako. Yani ile capabilities and abilities. Mtu unazo. Mtu unaona kabisa mbona mimi naweza, zamani nilikuwa natangaza vizuri, lakini siku hizi nipe mic hapo. Siwezi. Siwezi mimi kupika. Siwezi tena kufanya hivi. Sasa haya mambo unajua yote yana sababu. Kwa labda baadaye nikieleza sababu inaweza kuwa rahisi ya kujua kwa nini.
Okay. Sawa, nadhani turudi hapo sasa kwenye visababishi, kwa sababu kama hivyo wanasema mtu kweli, mimi zamani sikuwa hivi, nilikuwa mtu bora sana. Ukinipa kazi, uwezo wangu wa kazi, na chapa kazi kweli kweli.
Nachapa kazi kweli kweli.
Ikifika kwenye sehemu fulani swala la kula, mimi ni mlaji mzuri sana mpaka najizuia. Lakini sasa hivi sijui imekuwaje.
Mtu unaenda naye kwenye sherehe lakini chakula nakiangalia tu hivi, hana hamu.
Visababishi. Visababishi ni nini hasa?
Kisababishi cha kwanza ni migogoro endelevu isiyotibika, isiyopatiwa tiba. Yaani mtu anazunguka na mgogoro. Unajua mgogoro, achana na migogoro hii ya nje kama ardhi si nini, kuna migogoro ya moyoni huko, yani ndani kwa ndani. Yani kuna kwa mfano tukichukulia kwa mfano kwenye mahusiano, kuna watu wawili unaweza kuta wanabishania jambo moja. Sasa kwa wanaume anatamani kushinda. Kwa hiyo atabisha, ataingiza nguvu, ataingiza kukaribia, ataingiza nini, anaweza kushinda. Kwa mwanamke anaweza kakubali, acha huyu mtu ashinde, lakini hajakubali kwamba hilo jambo limeisha. Yani yeye huko ndani anaendelea na mgogoro kwamba kwa hiyo anadharaulika, Kwa kumbe mimi hapa sina thamani, Kwa kumbe mimi yani unajikuta mtu anaanza kutafuta alternatives nyingine, anatafuta mbadala wa huo mgogoro huo ndani huko, ukiendelea ukiendelea, kuna siku unakuta mtu anakuambia yani mimi sasa hivi nimeamua tu niishi kulea watoto. Kwa hiyo yupo kwenye ndoa, ana watoto 4 5, lakini amepoteza, ameingia kwenye upweke wa ajabu. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo, mgogoro wa mara kwa mara usiopatiwa tiba.
I see. Sababu nyingine
Sababu nyingine ni kuendekeza misongo ya mawazo.
hivi tunaiendekeza au ni vitu ambavyo haviepukiki?
Hapana. Kuna msongo wa mawazo mtu anaweza kuwa anauendekeza kwa sababu msongo wa mawazo kwa maana ya stress, maana yake ni tukio limekukuta ambalo linaweza kupatiwa njia, ila njia ulizojaribu bado hazijakupa jibu. Kwa hiyo wewe unaamua kuingia mgogoro na hizo njia ambazo hazijakupa jibu, lakini una uwezo wa kutulia na kutafuta njia ambazo zinaweza zikakupa jibu na ukatoboa. Yani mtu ameamua tu kwamba yani mimi kila siku namuuliza hicho hicho, kila siku nafanya hiki, kila siku na lile, anaamua sasa kuna kuacha alafu kuna kuvishikilia. Sasa kwenye stress mtu anavishikilia, yani hivyo vitu sio kwamba ameviacha, lakini anavitafutia namna, ila huku anaendelea kuumia, huku anaendelea kulia. Kuendekeza hizo stress ni mbaya. Ni
Haviachi vitu viende vipite, maisha yaendelee.
kingine sababu ni kubeba uchungu. Umeumizwa, umetendwa, umetelekezwa, umeachwa, umepigwa, umefanya nini? Ile nafasi ya kuachia ukasamehe, wewe unabeba. Sasa unavobeba uchungu, uchungu unajua una kilo, Uchungu una mzani. Yaani kama vile unavyosema nimebeba gunia la mchele, nimebeba nini, uchungu. Kuna mtu mmoja alisema inawezekana uchungu una kilo 25 mpaka 50.
I see. Uzito wake.
Uzito wake. Kwa hiyo maana yake ukibeba vitu au watu moyoni, huaachili, huachi viende. Yaani ile letting go of things, huachi viende. Matokeo yake utatengeneza jiwe pembeni ya moyo ambalo ni kubwa, afu ndio hiyo utaanza kujiona huna thamani, utaanza kujiona hupendwi, utaanza kujiona wewe si mtu, utaanza kujiona wewe ni tofauti na wengine. Hiyo kwa sababu tu umeamua kubaki na uchungu. Huwa tunaumia, unajua kila mtu anaumia, eh? Ukiumizwa fanya mambo mawili tu. Yaani ukiumizwa, jambo la kwanza angalia kilichokusababisha uumie ili ujifunze kwanza kwamba hapa niliumia kwa sababu niliamini sana, niliumia kwa sababu pengine nilipenda sana, niliumia kwa sababu niliingia njia mlango ambao ni wa kutokea, niliumia yani kwa sababu mwenyewe kuna umakini niliupoteza. Lakini cha pili, samehe haraka. Kwa sababu unajua kusamehe na kupenda hivyo ni vitu viwili ambavyo ni maamuzi. Yaani unaamua hata kupenda, unajua unaamua kumpenda fulani, unaamua kutokumpenda. Hata kwenye kusamehe ni hivyo hivyo, unaamua kusamehe na unaamua kutokusamehe.
Aha.
Kuna visababishi vingine kabla hatujaenda kwenye athari na maswali kadhaa ambayo najiuliza, natamani utupatie majibu.
Ya, kuna kisababishi kimoja kingine ambacho ni kutarajia msaada kutoka upande wa pili. Yaani kuna mtu mwingine unajua, kwa mfano akiugua anatamani mtu mwingine ndiye aje kumpa pole. Mtu mwingine ndiye aje kumpa kumuona. Akiwa amepata shida anatamani mtu mwingine ndiye aje kumsaidia, kumpa njia za kupita. Akiwa labda yupo kwenye kukwama anatamani mtu mwingine kutoka, yani another person. Hiyo ni mbaya sana. Tunasema siku zote ukitaka kuwa salama, assume wewe duniani uko peke yako. Kwa lolote linapokukuta gumu, anza wewe, mwingine atakapokuja aje tu kukusaidia pale ambapo wewe unaendelea. Yaani usitafute wa kukufuta machozi, jifute. Usitafute wa kukupa pole, jipe pole. Usitafute wa kukusaidia, jisaidie mwenyewe. Yaani chochote kile wewe fanya kwanza, wewe endelea, kwa sababu duniani uko peke yako. Ulikuja mwenyewe na kitovu kimoja peke yako, na utaondoka peke yako.
Na utaondoka peke yako.
Kwa hiyo maana usitafute, wewe usipende kutafuta tafuta, hivyo ndio vitakuletea upweke hivyo. Kuona mimi unajua mjomba anasaidia wengine, mimi hanisaidii, labda mimi sio mtoto wa dada yake. Wewe yani pambana. Huna hela ni wewe ndio huna. Sio kila mtu hana. Sasa useme yani watu wanazo na hawanipi. Sio zako, ni wao. Yani wao wanazo, wewe huna. Ukitaka kuwa nazo, tafuta.
Tafuta.
Huna amani, wewe ndio huna amani. Sio yani washauri wenyewe na wanishauri, sio walichonishauri. Tafuta amani. Huna furaha, tafuta furaha.
Unaanza na wewe.
Usiseme mtu fulani hanipi furaha, ameitoa wapi yeye?
Na ndo pale huwa tunasema kuna mtu anaamini kwamba hawezi kujipa furaha mpaka awe na mtu mwingine wa kumpa furaha.
Hiyo sasa.
Hapana, unatakiwa kuwa na furaha. Yule utakayekutana naye mnaongeza tu ile furaha mliokuwa nayo,
Mnaendelea mlipokutania.
Ndio.
mnaendelea mlikoishia.
Kabisa.
Lakini ile biashara ya kuamini kwamba wewe huwezi kujipa furaha mwenyewe mpaka mtu mwingine atoke pembeni akuongezee imekuwa ni tatizo kwa watu wengi sana.
Yaani mtu ni kitu kamili. Yaani a person is a complete matter. Ni kitu kamili. Yaani usidhani eti kuna, yani wewe ndio una amani, una furaha, una upendo, una kila kitu unacho wewe, hata usaliti unao, hata yani chochote ukiamua kumpa mwingine utampa, lakini usitegemee kwamba kuna mwingine atakuwa concerned sana na maisha yako wewe. Hapana. Haipo.
Hilo ni la kwako mwenyewe.
Hilo ni la kwako mwenyewe.
Sawa, sasa tuna sekunde kadhaa tutakunja jamvi ili tukirudi tuangalie athari za upweke. Maanake tumeona upweke ni nini, tumeangalia visababishi, lakini athari zake ni nini, kwa sababu si kitu kizuri hata kidogo.
Naam.
Lakini pia tumeangalia hata takwimu za upweke jinsi ambavyo zinatisha.
Naam.
Tukirudi bado tuko na Dr. Musa Mpayo, tutakamilisha kwa kuangalia athari za upweke.
Naam.
Sasa tuko na Dr. Musa Mpayo, tumetandika wote jamvi, tumezungumza kuhusiana na upweke, tumeangalia visababishi vya upweke, lakini twende tukaangalie athari za upweke ni nini.
Naam. Athari na za upweke namba moja labda niseme ni upweke ni kisababishi kikubwa sana cha magonjwa ya afya ya akili. Yani ukizungumzia upweke na magonjwa ya afya ya akili vinaendana haraka sana.
Vinaenda sambamba.
Vitu ni damdamu.
Yani hapo tunazungumzia ukichaa, uwehu, uchizi, utahira, inategemea kwa sababu zipo nyingi. Kwa hiyo mtu anaweza kujikuta anapata magonjwa ya akili kirahisi tu sana. Lakini athari nyingine ya upweke ni kupata magonjwa ya sonona. Ni rahisi sana mtu unajua kadri ambavyo hujikubali, kadri ambavyo unajiona hauna thamani, ndivyo ambavyo unajididimiza kwenye bahari na hujui kuogelea.
Tayari.
Kwa mwisho wa siku huko, kabla hujafa utatapatapa sana, lakini ukikaa kimya mpaka mtu aje kukuokoa, ndio wale watu wanaosema mimi kuolewa. Yaani unaposema unaolewa lini? Mimi ndoa. Yaani hebu tema mate chini.
Kwa si wapweke.
Wewe sasa wewe unataka kuolewa. Wewe si hajaja tu.
Mimi ndo nimekwambia hivyo dokta.
Hebu sema wewe unataka ndoa hutaki? Nimpigie simu mimi, kuna tajiri yuko Dubai sasa hivi alikuwa ananiuliza jana.
Nakwambia mimi ndo
Sasa hapo utamchanganya.
Nitamchanganya.
kwamba atalichanganya kwa kufanya maamuzi baada ya kusikia tajiri.
Maana sasa uelewi ufanyeje?
Unakuwa confused.
Utamchanganya kwa kweli dokta.
Jamani.
Sawa, unajua kuna yule mtu ana sio kwamba amefika umri ambao hautakiwi ndoa. Yeye ndio kafika mwisho. Akasema mimi sasa hivi jamani, mambo haya ya wanaume. Tena asemi ya ndoa, ya wanaume sitaki.
Wote wanaume.
Sitaki.
Kweli wanasema hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo ni depression. Ile ni sonona ile.
So?
Yeah, lakini upweke una mchango kwenye magonjwa ya moyo. Yeah, unajua moyo ni kioo, moyo ni kama yai. Ni kitu ambacho kiko very delicate kiasi cha kwamba mshipa ya moyo inavyopeleka damu inaenda kwa hesabu. Ndio maana watu wa huwa wanasema hebu tumpime pressure, tumpime mapigo ya moyo. Yaani maana yake nitakiwa yapatikane kiasi fulani kwamba huyu mapigo yake ya moyo labda ni 72 au ni 80. Au pressure yake huyu inatakiwa iwe 120 kwa 80, 130 kwa 80 au kwa 90. Lakini unapoingiza ajenda ndani ambazo ni za upweke, zitakuleta kufikirisha, mara umepata sonona, ile damu itakuwa inaenda kuendana na hali yako wewe, itachukua mzigo zaidi, inaji overload. Matokeo yake unajikuta moyo unaanza kupiga mara 120 kwa dakika.
Yes.
Inatanua mishipa, inaharibu mishipa midogo midogo. Ndio ile mtu shangaa amekaa tu kidogo hivi damu inatoka puani. Amekaa tu kidogo hivi kichwa anaona kwenye utosi, kichwa kinauma, baadaye kinatulia. Amekaa kidogo hivi anaona ganzi miguuni inapandisha, baadaye inatulia. Ameenda kidogo, anatembea kidogo ngazi mbili tu, ana hema kama amepakia gunia.
Hoi.
Hizo sasa zote hizo ni dalili ambazo unajua moyo huu unachoshwa na kitu fulani. Na moyo ukichoka, mapafu tegemea yanapewa salamu. Salamu ya moyo na mapafu inaenda kuvuruga figo. Ndio shida ya haya madude matatu makubwa yaliyoko ndani huko. Ini, moyo, figo na mapafu. Haya mambo manne haya yanashirikiana sana kupokezana ugonjwa. Haya, lakini upweke ni unasababisha pia maamuzi magumu hatarishi. Ya upweke ni athari yake mojawapo ni kusababisha maamuzi magumu hatarishi. Unajua kila mtu, kila kitu anachokifanya kimetokana na senta ya maamuzi. Kwenye ubongo kuna hicho kituo cha maamuzi. Sasa maamuzi yakiafikiwa yanaweza yakawa maamuzi mazuri, maamuzi mabaya. Kwa kuna yale maamuzi tunayaita maamuzi mabaya hatarishi, yani yanayoweza kuhatarisha mwili wako, yanaweza kuhatarisha nafsi yako. Yani unaona mtu amesemwa, amekuwa mpweke, afu akaamua jambo mpaka wote mkashangaa. Akamwambia basi sawa, basi mimi kuanzia leo nitakuwa siri. Kuanzia leo ninahama nyumbani. Kuanzia leo basi mimi nitakuwa, kuanzia leo nitakuwa mvuta bangi. Kuanzia leo mtu anaanza, unajikuta yupo tayari amekuwa anakaribia kuwa teja, mara amekuwa tayari mharibifu. Ameingia kwenye tabia nyingi hatarishi ni nyingi sana. Tabia hatarishi ni nyingi nyingi nyingi, na nyingi zina uraibu. Ndio shida ya tabia hatarishi. Tabia hatarishi nyingi zina uraibu. Kwa maana yake moja ya athari ya upweke itakupeleka kwenye uraibu wa kitu kimoja wapo. Inawezekana urahibu wa pombe, inawezekana urahibu wa madawa ya kulevya, inawezekana urahibu wa bangi, inawezekana urahibu wa tabia. Kuna urahibu wa tabia pia. Yaani
Hata ngono pia.
kuna urahibu wa tabia. Yaani kuna tabia fulani unaifanya wewe unadhani kumbe imesha kuchukua, umeshakuwa mtumwa wa hiyo tabia. Kwa hiyo ni athari mojawapo. Niseme labda ya mwisho kwenye upweke kwenye masuala ya imani. Upweke unaweza kukuvurugia imani yako kabisa. Yani ukajikuta wewe umejitenga sio tu na watu, umejitenga hata na Mungu. Mwaona mtu yule anakuwa sio mwanafalsafa, lakini yani yupo unbalance. Yani maisha yake yeye unamuuliza tu wewe ni dini gani? Anambia mimi haya mambo ya dini sasa hivi achana nayo. Wewe yani mimi sasa hivi, yani hivyo vitu, imani zake, imani upande wa imani huko ni wa muhimu.
Spiritual life is a life. Kwa hiyo ni wa muhimu, lakini mtu ukiona mpaka huko upweke unaweza ukakuondoa huko. Kwa nini? Kwa sababu kipindi upweke unapoanza alitafuta msaada huko kote hakupata. Ameenda kwenye dini huko amekosa msaada. Ameenda kwenye wataalamu wa elimu amekosa msaada. Ameenda wengine mpaka kwenye wataalamu wa ganga amekosa msaada. Ameenda kwa majirani amekosa msaada. Ameandika status wiki nzima anaandika vitu ambavyo watu inabidi wampe msaada, hawampi msaada. Baadaye anaona hakuna kitu cha maana duniani. Anajitengea zake mwenyewe.
Dr. Mpayo, sisi tunakushukuru sana kwa hii elimu kubwa na muhimu, na imani majirani wamejifunza kitu, wamejifunza pia kujitathmini wenyewe kuhusiana na maisha ambayo wanaishi, hali waliokuwa nayo, mapitio ambayo wameyapitia na athari ambazo zimewaachia, lakini namna gani ya kwenda kutafuta msaada.
Naam. Yeah.
Kwa haraka haraka, unaweza ukapata wapi msaada pale ambapo unagundua unakabiliwa na upweke na athari zake umeanza kuziona?
Msaada wa vitu vyovyote vile tunasema uko sehemu mbili. Msaada upo kwako na msaada upo kwa mtu wa nje. Nianze msaada wa haraka haraka kwako mwenyewe. Kitu cha kwanza, jifunze kuiona kesho kama sehemu yako ya ushindi. Yaani jifunze kutokukata tamaa leo. Yaani leo iache na mambo yake, lakini kesho tumaini. Kwa sababu hatuishi jana, tunaishi leo kwa kuisubiri kesho. Kwa hiyo yale yaliyokukwaza jana, wale wanaume waliokukwaza jana, usaliti uliopelekea jana, yale ya jana hebu achana nayo kwanza. Hope the best tomorrow. Yaani jifunze tu kusema anyway, leo huyu labda wa jana nilikutana naye ni mauzauza. Kesho naamini kuna fungu langu. Kesho naamini kuna riziki yangu. Kesho naamini ninatoboa. Kesho, yani never give up. Yani usije ukajikatia tamaa kawaida kawaida tu, yani hapana. Never give up. Lakini kitu cha pili, kwako wewe mwenyewe jifunze kujizungumzisha mema. Kila mtu anajua uwezo wake. Kila mtu. Hakuna anayejua uwezo wako zaidi yako mwenyewe. Hakuna anayejua furaha yako zaidi yako mwenyewe. Hakuna anayejua mazuri yako zaidi yako wewe mwenyewe. Ndio maana kuna watu anaweza kusema mimi nimeamua tu kunyamaza kwa sababu wangejua, yani nashindwa nijielezeje, lakini mimi najijua nilivyo. Kwa kila mtu vile unavyojijua ulivyo, unaujua upande wako mzuri. Zile mazuri yako, uwezo wako, nguvu zako, strength zako zile, hebu zikusukume kuona kesho una kitu bora unaweza kukifanya. Lakini kwa cha pili, upande wa pili kule wataalamu wapo. Tupo wengine, piga simu, wataalamu mbalimbali wapo. Nenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, nenda kwa maafisa ustawi wa jamii wapo kila kata siku hizi, kila wilaya wapo. Serikali imefanya hizo kitu na mambo yataenda vizuri.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.